Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 28 Februari mwaka 2020 amekagua maendeleo ya ujenzi wa msikiti mkubwa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA unaojengwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Msikiti huo umejengwa kwa ufadhili wa Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco baada ya kuombwa na Mheshimiwa Rais Magufuli alipofanya ziara rasmi hapa nchini Oktoba mwaka 2016. Akiongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali, Mheshimiwa Rais Magufuli amejionea kazi za ukamilishaji wa jengo jipya la msikiti na jengo la ofisi ya taasisi ya Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco zikiendelea kukamilishwa, na ameeleza kufurahishwa kwake na ubora na uzuri wa msikiti huo. Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco kwa kutekeleza ombi aliloliomba la kuwajengea Waislamu msikiti mkubwa kuliko yote hapa nchini, na amempongeza Mufti wa Tanzania na Waislamu wote kwa kujengewa nyumba nzuri ya ibada. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuwajali Waislamu na kuwaombea msaada wa kujengewa msikiti huo ambao ujenzi wake umefikia asilimia 97. Akiwa na viongozi wake wa BAKWATA, Sheikh Mkuu Abubakari Zuberi bin Ali ameongoza dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais Magufuli na kuliombea taifa ili Mwenyezi Mungu aiepushe Tanzania dhidi ya maradhi ya homa ya virusi vya korona, kudumisha amani na utulivu na kuombea uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu ufanyike vizuri na kwa amani.
Ngoja nipitie hapa kwanza niangalie maendeleo ya ujenzi wa msikiti huu. Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana, na hili nataka kukueleza, nimefurahi kweli, kwa sababu wakati mfalme wa Morocco amekuja Tanzania, ningeweza kumuomba chochote, ningeweza kumuomba kitu chochote, lakini namshukuru Mungu wangu wa siku hiyo aliyenijalia, nikaguswa sana moyoni kwamba kwa nini Tanzania tusiwe na msikiti mzuri wa mfano katika Afrika Mashariki. Na mimi niliamini kwamba kitu kizuri ni lazima kiwe kile kitu cha kumwabudu Mungu. Hapa Dar es Salaam tumekuwa na misikiti ya kawaida, ni mizuri, lakini nilitaka msikiti mzuri zaidi. Kwa hiyo tulipobaki na mfalme wa sita wa Morocco, nikamwambia naomba nifanyizie kitu kimoja tu ambacho ninaamini moyo wangu utaguswa na nitakikumbuka katika maisha yangu. Nikamwambia naomba unisaidie kwa Dar es Salaam hapa ambayo umekanyaga wewe, utujengee msikiti mkubwa kuliko misikiti mingine yote iliyoko Tanzania. Akaniangalia na nafikiri alishangaa kidogo, akaona huyu Mkristo anaomba msikiti. Ningeweza nikaomba hata magari au nikaomba vitu vingine, lakini anaomba msikiti. Lakini dhamira yangu niliona hiki ndicho kitu muhimu.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.